Tangazo la serikali, tangazo la halmashauri. Kama mnavyofahamu, tusikilizane kwa makini. Tunajenga soko la kisasa hapa. Hilo soko linaenda kukamilika mwezi wa 7. Kuna utapeli ndani yake, na hii ni mara ya tatu nasemea kwamba mpaka sasa hivi hatujatoa utaratibu wowote. Mkandarasi anatukabidhi jengo tarehe 19 mwezi wa 7. Sisi kama halmashauri, kama viongozi, itafika muda tutatoa utaratibu namna ya kupata vibanda pale. Mpaka sasa hivi hakuna kibanda, hakuna mtu aliyetuma maombi. Juzi nilipigiwa simu na mtu mmoja, "Mheshimiwa, tunasikia vimebaki vibanda viwili. Mimi napenda nafasi fulani na fulani." Nikamwambia jamani, akanilazimisha. Maana yake ni kwamba kuna watu wanaenda maeneo yale, anakwambia sehemu iliyobaki hii hapa, hapa 500,000, hapa 200,000. Niwaombe wananchi wa Tarime, kama umeambiwa kuhusu swala lolote la kibanda kwenye soko letu kuu, njoo niulize mimi au mkurugenzi, sisi ndio tuna majibu ya mwisho. Utaratibu utakuwa ni wa wazi na kila mmoja atalizika kwa namna fulani. Kwa hiyo niwaombe sana, nimeona hilo nilisemee, watu wameshaanza kulizwa fedha, wameanza kutoa fedha zao bila kujua. Fika ofisini kwangu mimi mwenyekiti wa halmashauri, fika ofisi ya mkurugenzi, tuulize, jamani, mumeanza utaratibu, na sisi tutawaambieni. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rangi, rafiki yetu, tunamuita, tumezoea kukuita Babu Rangi. Mheshimiwa baba mzee wa familia, tukupe pole sana. Pole, angalia watu hao wamekuja kusaidia kulia, usilie peke yako. Kanisa la Wasabato Tarime Central tunawapeni pole sana. Tumia nafasi hii kwa kweli Bwana Babu Rangi kukupa salamu za faraja na Baba wa mbinguni akapate kuwa mfariji mkuu. Watu hawa wamekuja kukufarijini na naomba mjisikie amani. Wote hawa ukiangalia kwenda huko, nilikuwa naangalia kuja huku kwenda huko nyuma, wamekuja kuwapeni pole sana. Mjisikie na furaha, faraja ile ya amani. Kumpoteza mama si mchezo au baba, lakini ukweli ni kwamba huyu mama ametugusa sisi sote na ndio maana tuko hapa.